Nakuombea kwa Mungu wa mbinguni usiwe mtu wa kunung'unika. Kunung'unika sio kitu kizuri. Wana Israeli walikufa jangwani kwa sababu ya kunung'unika. Na kuombea kwa Mungu aliye hai uwe na moyo wa kushukuru. Uwe umepata, umekosa, mshukuruni Mungu kwa sababu unaposhukuru unaonyesha kwamba wewe ufahamu wako ni mkubwa. Lakini unapokuwa mtu mwingi wa kunung'unika, maana yake ni tatizo hilo. Wana Israeli, Biblia inasema walikufa jangwani maelfu ya watu kwa sababu ya kunung'unika. Sio dhambi nyingine, ni kunung'unika. Vinung'unungu viko vingi sana leo kwenye ndoa, kwenye nini, kwenye maisha yetu, kwenye utafutaji, kwenye mazingira mengi, vinung'unungu vingi vya kutosha. Sasa wewe unajua namna ambavyo unanung'unika. Wewe unajua namna ambavyo unanung'unika. Wewe ndio unajua namna unavyonung'unika, namna ambavyo unamkosea Mungu kwa kunung'unika. Ya mfano mimi Pastor Nyundo ni mme mwenye mke ambaye mfano naweza nikachukua leo nikasema leo kaela kangu niko kapata nimnunulie mke wangu kitenge. Nikikileta kitenge kwa mke wangu, kitenge cha nini hichi, mimi sipendi hizi fashion zimepita. Au nikasema nimnunulie kaskuna kakuinukia, basi nimenunua, hizi fashion sipendi. Nikasema okay, basi nimnunulie basi kagauni fulani hivi, kagauni amazing. Aka mimi sikapendi. Yaani kila ninacholeta hakina thamani, hakina thamani. Mtu wa aina hii ni hatari mno kwenye maisha. Wanawake wengi kwenye ndoa zao hawana shukrani. Akiletewa hiki hawezi kushukuru, akiletewa kile hawezi kushukuru. Unatakiwa kuwa ni mtu wa kushukuru. Moyo wa shukrani ni moyo ambao Mungu anaufurahia moyo huo. Na ninakuombea kwa Mungu aliye hai uwe na moyo wa kushukuru. Kwa sababu ukiwa na moyo wa kushukuru unaweza ukafika mbali sana. Wana Israeli nimewakumbusha pale awali kwamba wana Israeli walikufa jangwani kwa sababu ya kunung'unika, wengi, maelfu na maelfu ya watu. Sasa jambo la msingi kwenye maisha yako, uwe makini kwenye kunung'unika. Ni uwe ni mtu wa kushukuru. Umepata, umekosa, sema asante Mungu. Kwa sababu wewe unaweza kuwa umekosa siku mbili, kuna mwingine alikosa wiki, kuna mwingine alikosa siku hata mwezi. Ya aliomba kwa Mungu muda mrefu, lakini alikosa muda mrefu. Sasa uwe ni mtu wa kushukuru, sema asante Mungu. Yaani hata kwa hiki kidogo basi mimi nashukuru Mungu. Basi Mungu anaona good, huyu mtu ana ufahamu mkubwa. Basi niseme God bless you, I love you so much. Nakupenda na kuthamini, wewe ni wa thamani sana. Sawa kunisapoti. Wewe ni wa thamani, nakupenda mno na nakuombea kwa Mungu aliye hai. God bless you all.